Hamjatoa hata tusi, hamjasema hata tusi, lakini hebu sikiliza live za wapumbavu wa udaku, makumamayo yanajaa mengi kweli kweli, lakini hawazifungii. Hmm? Lakini hizi za hapa tunaongea point, tunaongea nondo kabisa za ukweli. Tatizo la serikali ya kwetu ya nyumbani hawataki kusikia mnawabumburua Watanzania waijue nchi yao ikoje, wawajue viongozi wao wakoje. Wanataka haya haya maujinga ujinga tu, eti Harmonize kanyoa kipara, Kajala asiye amebeba mjukuu wake, sijui Kajala vazi lake la kiza, yani ni ujinga, ni ujinga. Yaani mimi nimefurahi sana sasa hivi, yani tulivyoambukiza hizi mambo za siasa ndani ya TikTok, yani tujipongeze sana, tujipongeze kweli kweli, yani tuna ushindi mkubwa mno, tumeifutilia mbali wakina Nabii Tito, si Rumaisa Kibomba, futilia mbali upuuzi huu, hakuna kwenye TikTok saizi. Saizi wamebaki kutengeneza mazingira ya kushusha live. Sasa live zinaposhuka, fungueni, fungue ambao mlikuwa mfungui, fungueni, kwa sababu saizi wanawablock wale waliokuwa wanafungua wale wenye majina, kwa mfano akina One Love, akina Keishua nani. Sasa na nyie mliopo hapa fungua, we kesho wewe fungua, sisi tutakuja, tutatoa company tu, tutafikisha watu 300 200, tunaondoka. Fungueni kila siku mpate, tunakuwa tunakuja pale, yani tusiache, tukiacha watashinda. Yani wao watabloki, lakini yanaibuka mengine, yani kama mgomba, kama mgomba unaukata yanatokeza nane. Hii tutashinda, hii kitu tutashinda, nakwambieni kabisa. Sasa hivi elimu tu ndio inaowaumiza saizi, yani inawaumiza mno hii elimu, msione hivi. Kwa mfano kama mimi, kuna mmoja nilikuwa nasema juzi, kwa mfano kama shuleni kuna haja gani saizi ya mamitaala yale ya kizamani kukaa shuleni, hayo mavitabu vitabu tulikuwa tunasoma zamani, hayo ya mahadisi hadisi, si mashairi mani ya kazi gani? Tupa yale mavitabu kule sasa.
Mashairi ya cheka cheka.
Mavitabu gani yale? Si Bulicheka, si Sadiki, sijui nani, sizitaki mbichi hizi, rushilia mbali.
Joka la
Ya kazi gani haya eh? Ya kazi gani yale mavitabu? Sasa hivi watengeneze vitabu, watengeneze vitabu. Kwa mfano hivi vitabu vya zamani kuanzia darasa la kwanza mpaka la pili au la tatu vinatosha. Hivyo vya Juma na Roza si nini, tunajua. Ukishajua kusoma na kuandika mpaka la tatu, kuna haja gani ya kuanza kuimba mashairi eh? Kwa nini tusifundishwe kama wanavyosoma wa Ulaya? Ikifika darasa la tatu au la nne uanze kufundishiwa ujuzi, uanze kutafuta ujuzi, usomee kama nyewe wanawake. Kuna yale zamani ulikuwa nasoma home craft, mnasoma kutengeneza keki, labda kupamba. Saa hizi ni fashion, mnajifunza namna ya kupamba maholi, kutengeneza keki, kushona cherehani, hivyo zinakuwa kupika nini. Yani shule ndo zinatakiwa ziwe zile home craft, na wanaume alikadhalika na wenyewe inakuwa fundi seremala, fundi nini nini, mpaka haya mabodaboda weka kwenye mtaala wa shule ile miaka 3 kuanzia la nne mpaka la saba. Yaani mkimaliza shule watu 1,000 lazima 500 mtakuwa mna ajira, aidha ya kujiajiri mwenyewe au unaweza kwenye kampuni au nchi za nje unaenda hata Malawi huko unajua kutengeneza pikipiki, unaenda hata wapi unajua kitu fulani. Lakini leo mkimaliza la saba mnatoka mabumunda vile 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 bumunda eti likitoka mlimaliza linamaliza shule linakuwa lifundi viatu, naambia unajua nini kuimba mashairi ya nini kumwimbia mtu eti karudi baba mmoja kavimba wote mapaja na kutetemeka mwili, inakusaidia nini shuleni? Huko kwenye mazingira ya kushona viatu, unashona viatu, unaziba mabeseni, huku unaimba mashairi, labda hayo mashairi ya kukusaidia kukupotezea muda, wakati unashona shona viatu huku unaimba karudi baba mmoja kavimba yote mapaja, kukurefresh. Hebu fikirieni, tuliza kichwa uone yanakusaidia nini yale mashairi, ule muda wa mashairi ule. Kwa nini usifundishwe hata namna ya kuendesha bodaboda kwa njia ya maandishi? Bodaboda hapa injini, clutch hapa, hii sprocket, plug nini, kusudi hata hiyo pikipiki yako uwe unaijua, hata inapata na inazimika njiani, ulishasoma unajua kabisa naanzia wapi. Kama petroli bado imo na pikipiki imezimika, nianzie wapi? Unajua kabisa nianzie plug, nitoke niangalie sprocket haijasagika, niangalie nani ile kabileta haijaziba. Yani unakuwa unajua.
Lakini leo libodaboda likimbeba dem likafika huko polini, lipikipiki limezimika, linaangalia mafuta yamo, alijui chochote, linaanza kupiga simu. Fundi na fisi hii hapo kudadadeka, mteja analiwa na fisi. Mteja anaondoka na fisi, linabaki kulia kwa sababu alijui, ni bumunda, ni bumunda. Lakini angalia sasa, yanapewa mapikipiki, yanahongwa, hayajui kuendesha. Lakini tukiweka mtaala shuleni, mtu anakuwa na, kwa sababu ndio mapikipiki si yamekuwa mengi, ndio ajira tunayoitegemea. Wanawawekee mtaala shuleni kuanzia darasa la 4 mpaka la 7, mtu aisome, aidha aendeshe au awe fundi. Kuna mawili atapata atakapomaliza shule, aidha awe fundi au anakuwa dereva aliyekamilika, kwa sababu mabodaboda yote ni majinga, ni mabumunda. Ndio maana amepewa jina eti afisa usafirishaji. Afisa usafirishaji, wewe afisa usafirishaji hujui hata hiyo pikipiki yenyewe. Hii ni ujinga. Mimi nawaambia ukweli, kwa sababu angalieni, nendeni hospitali ndio mtajua kabisa hawa watu wanakufa sana. Msiwaangalie mwa barabarani, nendeni hospitali mkaone walivyovunjika miguu na wadada wanaobebwa na yenyewe ameshavunjika miguu, yanatembea tu viuno vina nani, yamevunjika viuno. Madada dada yanayobebwa mabodaboda yamevunjika viuno, yameungua na exhaust. Kila mwanamke unamkuta ameungua miguu na exhaust. Sijui kama mnajua exhaust nyewe mnaobebwa bodaboda, lile la kutolea moshi mnaweka sasa, lile unatakiwa ufundishwe. Unapokaa hakikisha una nini, unavaa suruali wakati unapanda pikipiki, hasa nyewe mnaobebwa. Mtu unataka ubebe umevaa kimini, ni rahisi kupata ajali na kuungua na exhaust. Lakini hayo yanafundishwa kwanza, ndio ikaribia uchaguzi, yanamwagiwa mapikipiki ili akafe. Nendeni mkafe mkavunjike miguu, ndio maana yake. Lakini leo nikiongea hapa, mimi ni muhaini na istahili nife, mimi ndasakwa niuliwe. Haya maneno hii nayosema hivi hayafai kwa serikali ya CCM. Kwa mtu kama mimi hivi, kwa serikali zilizoendelea wanakutafuta, wanakutafuta, wanakupa kazi. Lakini kwa serikali yetu natafutwa niuliwe, ili lile wazo langu lisiwepo kabisa. Liwepo wazo la Doto Magari, liwepo wazo la Nabii Tito, ndio wanayataka. Nabii Tito, Doto Magari, sio Nabii Tito anaweka bendera la Mama Samia kwa nyuma na maupumbavu, eti anafundisha uhalisi.
Chifu Godlove, Chifu Godlove.
Nabii Tito anafundisha uhanisi ndani ya TikTok na anaangaliwa tu, hata hawalipoti. Yeye na mke wake wamejipodoa. Yale yanatakiwa yatandikwe bakora, piga kabisa, yale ndio ya kufungwa. Lakini leo sisi tunaongea ya maana, eti ndio tunauliwa. Ili Nabii Tito linasaidia nini jamii? Tuulizane, nani alishaenda live yake? Yamejikirimu yeye na mke wake, wanafundisha mangonongono tu, lakini hawaangalie. Huyo Msigwa anaangalia haya. Sisi hapa saizi tumeiteka TikTok, tunafundisha mambo ya maana, tuijue nchi yetu ikoje. Kwa mfano kama sasa hivi tukiweka mtaala wa madini ili kila mtu anapomaliza la saba ajue sasa nchi yetu ina madini aina ngapi na madini haya yanapatikana mkoa gani na mkoa gani. Hivi tukisoma hivyo mtu atakuwa ameielewa nchi yake namna gani ilivyo tajiri. Lakini hayafundishwi hayo, mtu linamaliza na kweli linashona viatu, linakaa humo linashona na zibaziba mabeseni na kunoa visu. Ukiliulize na nchi yetu maskini, kwa sababu alijafundishwa utajiri wa ile nchi. Tunafundishwa mbuga za wanyama tu, kwisha. Tunafundishwa mbuga za wanyama tu, ndio tunaziimba mpaka shuleni kwenye mchaka mchaka. Nadhani mlio soma soma kama mtu mzima kidogo anaweza akajua tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ndio mlishoona wanaimba almasi hii Tanzania eti mlisha nani alishaona wanaimba almasi, eti almasi Geita, Tanzania eti hayasemi kwa sababu ile ndio kingao yao ya utapeli. Hayawezi kuzifundisha zile.
Waiseme wawasanue, waiseme wawasanue.
Hizo ni utapeli, ndio maana hawaziimbi, hawazisomi shuleni, kwa sababu zile ndio zimeshikilia utajiri wa nchi. Ni mabilioni, sisi ni matrilionea. Nchi yetu ina migodi zaidi ya 7 ambayo almasi ya kule Shinyanga ni ya blue ambayo haipatikani duniani kote. Tanzania ndio madini ambayo yanapatikana Tanzania tu peke yake, lakini yanazalishwa, yanauzwa zaidi India. Shangaa, umeona sasa hivi Saizi kuna madini yanatengeneza gari za Tesla yanapatikana Morogoro na Mbeya, hayasemwi, na mgodi huo unafanya kazi. Sasa hivyo vitu, kwa mfano mimi saizi nikiongea hivi, yani ni adui mkubwa, kwa sababu nawaambia Watanzania utajiri wa nchi yao. Mimi nanukuu maneno ya Abil, Tanzania ina utajiri sawa na nchi tano za Scandinavia. Nimeenda kuangalia, ni kweli nchi tano za Scandinavia zile ndo zinatusaidia sisi saizi. Denmark, Norway, Iceland, kuna Finland, ziko kama tano. Hebu jiulizeni, kwa mfano Denmark, tuichukue Denmark peke yake, wanafugafuga sana mang'ombe, wanauza maziwa, nguruwe, nini na nini, wana vimadini madini kama si mafuta kidogo tu, lakini eti wanaisaidia Tanzania, eti tunaombaga msaada pale. Hebu fikirieni sisi wenye madhahabu mamigodi zaidi ya 8 wale, hebu fikirieni hapo. Hatujasema hayo mambuga tunayoyaimba watalii, mlima Kilimanjaro. Tuna vitu vingi vya maana hapo. Hatujaingia kwenye mambo ya mazao, ardhi ilivyo na rutuba. Kwa mfano Iringa kaskazini ambako kuna rutuba, mazao ambayo ni ya mfululizo tunafanya, lakini kwa sababu viongozi wetu akishaiba akajenga maapartment Sweden, anaona haya ni ya kuyatandika tu risasi yakae ndani ya stoke ya uwe tandika ubongo tena, hatupigwi hata za miguuni, fumua fumua maubongo yanatoka, na yenye mimba piga na mtoto atoke tumboni. Hivyo ndio tunavyopelekwa. Alafu mtu anatoka hapa anakuja anasema hebu tazameni wale wanaongea upuuzi. Hivi mnapata uwezo gani wa kusema tunaongea upuuzi? Mnapata uwezo gani? Hivi kweli Watanzania wanatakiwa waishi hivyo? Nimesikia Dar es Salaam saizi siku 7 hawapati maji Dar es Salaam. Miaka 64 CCM iko madaraka. Nilisema juzi hapa, tunashindwa vipi hata mgodi mmoja tu, ule mgodi mmoja tu tuuchukue, mgodi mmoja tumkabidhi mwekezaji. Mwekezaji tusimwambie sisi usitutengenezee hii Dar es Salaam tu peke yake, sisi ndani ya miaka 5 tunataka iwe kama labda Cape Town au iwe kama mji fulani tuufananishe. Sisi hatukudai hela, tunakuachia mgodi, tunakupa mgodi miaka 20. Tupigie hapo Dar es Salaam, tuwekee miundombinu, maji yasitengane, maji yapatikane kwa raia wake, matreni ya kuingia ardhini tufanyie, yani we tufanyie bana. Hii baba mwekezaji anaanza kulalamika, baba, hii bana gharama labda itakuwa miaka 30, chukua hata miaka 50, tutengenezee tu sisi Dar es Salaam, tuilingie tu na sisi tuwe na kitu fulani tunatamba Tanzania. Mgodi mmoja tu. Leo nani anawe sumu ya panya na kunoa visu, ziba mabeseni, we mwanamke peleka matango nini na nini. Chakula chenu ni ngozi za ng'ombe, miguu ya kuku, mashingo, vichwa, hamna cha maana. Ukijitahidi sana hapo umechanganya ka ngozi na katembele kidogo. Maisha gani hayo? Hayo ni maisha. Alafu li mtu likija hapa eti mnatakiwa mfanye kazi. Sasa kazi gani? Kazi si ndio naziba beseni? Nitafutie kazi. Nitafutie kazi sasa. Kazi zote mmepeana nyinyi wenyewe, mmeweka ndugu zenu. Kuna kazi gani nitafanya zaidi ya kwenda kuendesha bodaboda nikavunjike miguu, bodaboda yenyewe sijui? Kuna kazi gani? Sasa kazi gani? Kazi si ndio naziba beseni? Nitafutie kazi. Nitafutie kazi sasa. Kazi zote mmepeana nyinyi wenyewe, mmeweka ndugu zenu. Kuna kazi gani nitafanya zaidi ya kwenda kuendesha bodaboda nikavunjike miguu, bodaboda yenyewe sijui? Kuna kazi gani? Anayemaliza hata form 4 ana kazi gani pale Bongo? Kila siku anamaliza kiongozi, mjiajiri, ajiajiri nini? Ndio maana kuna wasenge wengi pale Buguruni na Tabata Sheri wanajiuza kwa sababu wanaambiwa jiajirini, hawana kazi, anajiajiri kwa tako lake.
Na Ubungo, usisahau Ubungo hapo. Ubungo hapo.
Mtu anajiajiri kwa matako yake, hiyo sio ajira.
Kinondoni huko amejaa kama mvua. Kinondoni.
Sasa alafu unakuta humu kwenye comment mtu linaandika eti Tundu Lissu ndo anataka kuleta ushoga. Hivi nyie mnaoandikaga hivyo mna akili timamu au ubongo wenu umechanganyikana na yale madudu ya Usukumani yale yanaitwa tondogoso? Kuna madudu fulani huko Usukumani, Wasukuma wanayajua. Kuna lidudu fulani sijui hata kama Zanzibar lipo.
Tuliokaa huko tunayajua.
Lidudu fulani halinaga mabawa kama lipanzi, linanuka, linanuka.
Tuliokaa huko tunayajua.
Yaani linaweza likakaa wiki nzima, wewe hata uoge vipi, linanuka. Linanuka kweli kweli. Lifuatilieni, labda hata Zanzibar hapo, labda mna majina yenu. Maana linanuka kweli kweli. Ndio hayo Matanzania. Kwa sababu hili mtu anayekuja hapa anapinga tunachokisema ni mtu ambaye hana akili hata kidogo. Hana akili. Hebu fikiria utajiri wa nchi, alafu uangalie na maisha ya watu. Uangalie kama leo maji hamna. Zanzibar alikuwa anaongea huyu hapa dada, wakati nasikiliza chini sijapanda, anasema huu muungano wa kuunganisha watu 2000 kwa watu milioni 60, huu ni mkakati. Nimemsikiliza sana huyu dada hapo. Ni kweli. Utaunganishaje watu milioni 60 na watu milioni 2? Huo ni muungano kweli? Huo sio muungano, ule uko kimkakati. Hiyo tuiache. Lakini je, walioachiwa Zanzibar waiongoze? Kwa nini Zanzibar maisha yao yanafanana tena na wa huku wa bara? Kwa nini? Hebu fikirieni na nyewe Wazanzibari. Kwa nini maisha yenu yafanane na huku wa bara wakati mko milioni 2 tu? Kwa nini? Hao wanaoiongoza walio serikali nini ile inaitwaje baraza lenu lile? Ile baraza la wawakilishi linafanya nini? Watu milioni 2 kuwa control ni rahisi sana. Kutokana na nini? Hiyo hiyo tu hela ya utalii na karafuu hizo zikilimwa na nini na wana uwezo wa kuwafanya wale wakaishi vizuri. Si mnajuana? Wale wa bara wanajulikana. Wazanzibari wanajulikana. Wana uwezo hata wa kuwa wanalipwa hela wale Wazanzibari bila kazi. Watu milioni 2. Kisiwa cha Shelisheli kile pale. Shelisheli ndio inaongoza kwa uchumi imara Afrika sasa hivi. Shelisheli wanalipa mshahara wa 1,500,000 kwa mtu. Shelisheli wako watu 100,000 nadhani na 30. Isiwatishe uchache wa watu. Uchache wa watu unaendana na hela iliyopatikana mzunguko wa nchi. Kwa hiyo watu milioni 2 wa Zanzibari na kodi zao zinapoenda wanaweza. Kuna kontena ngapi zinashuka pale Zanzibar? Hayo mambo ya maushuru manini, bado watalii, kuna vilimo pale. Kweli ndo Wazanzibari wengine unakuta kabisa maskini, unamkuta kabisa kule Jang'ombe amekaa anakula uranzi, eh? Kule Jang'ombe kule anakaa kwenye nyumba ya makuti. Nilishaenda huko. Anakaa kwenye majumba huko mpendaye kule. Anaishi maisha ya shida. Eh? Anaishi maisha ya shida. Mimi nimefika kule. Hebu fikiria hao wanafanya nini? Alafu eti mkitokeza hapa mnaanza kusema, yanakuja mtu anaanza kucomment, tafuteni kazi, mmekosa kazi ya kufanya. Hapana, sasa hivi hizi nondo zikiendelea ndani ya mwaka mmoja, hizi nondo tu, achana maandamano, hizi nondo tu zikiendelea humu kwenye mitandao ndani ya mwaka mmoja, mtaona changing, mabadiliko yatakuja tu, kwa sababu watu watabadilika wenyewe automatically. Hata hayo mnayoona yanaandika andika na kuja kushusha live yatabadilika, kwa sababu huu msaada utayasaidia hata hayo. Hata kipindi cha Mwalimu Nyerere wakati anatafuta uhuru, mabumunda yalikuwepo kama haya yanayofungua fungua live, hatutaki maandamano, yalikuwepo mabumunda mengi tu. Mtu ambaye ni mamburu kabisa kichwani yalikuwepo. Mtu anayesema sasa hivi kwamba tunayoongea yastahili ni mtu lenye funza kama hilo limdudu nao kwambieni la Mwanza, hayo mamidudu midudu, yani ni mtu ambaye ni alina akili afu linanuka kama lile dudu, dudu. Hawana akili. Saizi ni muda wa kuijua nchi yetu ikoje, ina utajiri gani na watu wake wako namna gani. Hivi kweli Tanzania inakosa wasomi mpaka ukampe Babu Tale ubunge? Tanzania inakosa wasomi mpaka Asha Baraka ingie bungeni? Baba Levo, kweli? Nchi yenye madini vile yenye manini, mamikataba watayasomaje kina Baba Levo? Wakina Baba Levo wanaweza akaenda kwenye vikao vya Wajerumani kule akaingia kwenye kikao? Ndio wale tuseme ndio waongee wao wana translate tu. Kwani kuna vikao vingine vinahitaji translate? Kuna wakati mwingine mnabadilishana mawazo na wabunge vijana, litaongea nini? Ni mtu kama alijui hata ile mihimili tu ya nchi ajui. Mnampa ubunge kwa sababu alifanya uchawa wa kusifia watu. Alafu tukiongea hivi tunakuja tunatafutwa tuuliwe. Yaani mimi hapo ndo ninapoumia, nguvu zangu zinaniishia. Kwa nini watu wale, kwa mfano Samahani, nitamaliza sasa hivi. Najua nikiongea sana kuna watu wanaboleka. Ngoja nitawaachia.
Wewe endelea Sama, maana unachokizungumza ni ukweli. Au mnasemaje ndugu zangu?
Unaona, nitasema kitu.
Feeling free, feeling free. Wewe ongea tu mpaka uchoke wewe mwenyewe.
Wewe ongea ndugu.
Okay.
Sisi tunachotaka tulibadilishe hili taifa.
Nitasema unajua hii nchi yetu wanataka sana yale maakili ya kijinga. Kwa mfano kama tulivyokuwa tumelishwa ule ujinga wa kuwajadili wasanii, kujadili haya mtu yalijitokeza ghafla masanii ya kuchekesha chekesha. Kuna miezi fulani yalijitokeza masanii ya kuchekesha chekesha, tukawa tuko busy, sijui Bernardo sijui nani nani, tulitekwa kiakili, tulikuwa tumerudi nyuma sana. Hawa watoto waliokufa siku ya tarehe 29 wamekuja ile damu yao imekuja na nguvu sana, ile damu yao haitasahaulika na watazungumzwa mpaka itakapopata katiba mpya kwenye nchi yetu, kwa sababu ile damu ya wale watoto imeleta pumzi kwa Watanzania wote, imeleta hamasa kwa Watanzania wote. Hakuna Mtanzania saizi anajadili upumbavu. Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia, lakini saizi sitaki hata kuiona, sitaki hata kujua ikoje, sitaki hata kuiona. Jezi nimezinunua zote, lakini jezi nitazivaa kwa sababu nilizinunua hela yangu na nitazivaa, lakini sizipigii picha, sizipigii picha kabisa. Sitatuma picha tena ya Yanga kwenye nani yangu, kwenye sehemu yoyote. Nitayavaa tu huku huku, wazungu wao wananiuliza tu hey, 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 basi, kwa sababu wamenikera. Hawafai kwanza, hawajashiriki kwenye maumivu ya watu, na jezi ya Yanga imeonekana inaua watu, imeonekana jezi ya Yanga ile iliyoonekana inaua niliipiga moto, ile nilikuwa nayo, ile iliyoonekana yenye mkato hivi nilipiga moto ile. Jezi ya Simba imeonekana mtu kapigwa ubongo umetoka. Nani alijitokeza? Tumeona jezi ya Simba mochwari, tumeona jezi ya Yanga ikishika bunduki ikipiga. Kwa hiyo wameshiriki, lazima na wenyewe tuwaonye. Sisi Watanzania ni mamburula sana, tunajaza uwanja kwenda kuangalia Simba na Yanga ambazo haziwathamini nyie. Ngoja twende pole pole, tutafika, tutaanza kusaga kunguni na kwa hao mpaka na wenyewe watie adabu kama wasanii. Watatuelewa tu sasa hivi, watatuelewa. Pamoja na kuwa saizi tunauawa sana sisi tunaoongea humu kwenye TikTok wengi sana, wengine tutaki tu kuwaongea kwa sababu ya taharuki, lakini watu wanakufa kweli kweli jamani, msione hivi, wanauliwa kweli kweli, wanaua kweli kweli, hawataki kabisa mawazo mazuri. Yaani wakina Msigwa wanataka tusifie ujinga. Yaani hapa napoongea hivi ni kama ni mtu namchokonoa na limti la moto ndani ya tumbo. Hii maneno sijaongea tu si mpaka dakika hii, lakini kwa mtu wa CCM kama namchoma na moto. Kwa mfano kama hizi live wanazotengeneza hawa watu wapumbavu wanakuja, oh, tuitafute familia yake tuiue. Sasa ukaitafute familia yangu iue ili mimi ninyamaze? Ujui kama ukiiua ndio utanipa pressure kwa sababu si imeshapotea. Kwa hiyo mimi nitapata nguvu zaidi ya kupiga kelele kwenye mitandao, nitakuwa mweu sasa, nitakuwa chizi. Yaani ndio nitaongea mpaka tani yangu. Tena naweza nikatengeneza hata page, yani nikapiga kelele zaidi. Kwa sababu unayemuua hana hatia. Ninaongea ni mimi. Ninaongea ni mimi. Ukamuue sijui eti ukamtafute mamangu muue ili iweje? Mtakuwa mmemsogeza tu kwa sababu saizi ana 80 na kitu. Ili iweje? Ukamtafute mamangu muue ili iweje? Akati ninayeongea ni mimi. Yaani hakuna nchi mbovu kama Tanzania. Akili pumbavu kabisa. Anayeongea ni mimi. Nitafuteni mimi mniue. Mamangu anawasaidia nini kama mnaenda kumtafuta ili umuue mamangu? Ili iweje? Nyie mliopo hapa, nyie mnaokaa kwenye ma live useme tafute familia yake ukamuue mamangu iweje? Ingeza oh, watoto wake tuwafate kule Uingereza tukawaue. Au wafate watoto ukawaue, wamekukosea nini? Tuache ujinga huo. Sisi hapa sasa hivi tufanyeni kitu kimoja. Hapa tuko karibu 300. Kila mtu saizi ajitahidi sana at least apate kipande cha kuwa na rekodi anaweka kwenye posti yake. Msiogope, weka vipande hivi vya maneno ili kwa siku tukiweka vipande 300 hao wanaoripoti live watakuwa hawana maana yoyote kwa sababu zimeingia 300 mle. Kesho tena tunaenda kwa mtu 300. Kesho tukimkuta mtu imefika 1000, 1,000. Yaani mpaka watasema tu, mpaka watasema. Sasa hivi mimi nakwambia nyie wote mliopo hapa, mkifungua fungua hivi ni sisi tu, ni sisi tu. Haya ni maandamano tosha njia ya mtandao tu. Ina maana tunaumaliza. Instagram Mange Kimambi aliufanya vizuri mtandao, aliutendea haki. X kule Mama Sarungi Sativa wameupiga nondo. Yani hawana pa kupumulia. Hawana pa kupumulia, ndio maana wameifunga hii TikTok huko Bongo. Lakini wapo wanaojitahidi wanakuja. Wapo. Tusikubali kabisa sasa hivi tuwape nafasi hawa watu. Hawa watu wanataka
Aibu Osman alijaza uwanja. Umeona? Kwa mara hii hata huko kwenye ngao CCM huko pale wapi pale pale wanaita Kisiwandui pale. Kisiwandui Maalim Seif hakuwahi kufanya mkutano pale.
Kisonge, Kisonge, Kisonge wanaita. Kisonge.
Kisonge pale ehe. Lakini marehemu umeona nani Osman alipokwenda alipopiga nyomi pale mliona? Kwa hiyo nikiwaambia mara hii Zanzibar CCM nini hawajafanya kampeni, ndio walikula kwa sababu ilikuwa hawana watu.
CCM hawajafanya kampeni eti mara hii kwa sababu pesa zilipelekwa za kampeni, Mwinyi zote akazichukua na mke wake wakagawana basi.
Mara hii imekataliwa vibaya, yani kama ile siku ya kutangaza nini marais walienda sehemu ndogo tu hivi yani kificho ficho kamtangaza pasta tu akamtangaza, lakini mara hii kasha sema Osmani mara hii akipenda Mwenyezi Mungu inshallah, sisi tuko na Osmani na hatutomwangusha na yeye kasha yule jamaa yule Mungu
Hatumwangusha, tupo naye.
Halafu msichokijua nani Yusaira, kuna kitu kasema yule mama yenu, mnajua kama kasomewa albadili.
kampa hekima yule.
Sasa hivi tunavyozungumza yuko hoi, yuko hoi.
Mjomba, si mama yetu yule, siye we, hakuna lomzaa humu.
Kweli.
Hawa ndo Wazanzibar wa kwanza kuona wanamkataa yule bi mkubwa, ila nimefurahi sana, nisiwe muongo, nimefurahi sana
Mama
Yani msione kama
yani,
waonawe.
msione yani subiri.
yani bi mkubwa nasikia anaumwa sana.
Nyinyi msione kama labda yule Samia kwamba msione kama yule Samia ni Mzanzibari mkoona labda na sisi tuko na yeye. Sisi hatujamuunga mkono. Amna, yule ni CCM na sisi adui yetu ni CCM. Hata kama ni Mzanzibari hata kama ni nani.
Si hata kama ni sisi adui yetu ni CCM, hata kama hata huyo Mpemba akija hapa kama ni CCM basi sie ni adui yetu.
Ndio
Ehe, alafu jamani, mnamuona huyo Shora huyo anafunguaga live yake huyo na Wazanzibar wake wa mchongo wao ambao sasa ndo wanatusumbua.
tunamkataa.
Huyo Shora huyo, muikariri hiyo account kama mnaweza kwenda kuiripoti.
Au
Block kubwa huyo.
au wamelipwa tu
Yuko wapi?
Yeah, huyo hapo Shora 25
wengine wamekuwa wamelipwa ndio maana lolote.
Ah,
huyo anafunguaga live na wenzie.
Hapo alipo hapo njaa tupu, kapewa pengine 10,000, kashanunua boflo, kashakula.
Kashanunua boflo na chupi zilizochanika akazikanunua nyingine mbili mpya.
Njaa tupu,
Sasa nenda bwana we, nenda katafute bwana, sijui katafute bibi, hebu
njaa tupu.
tujazie nchi.
Au pengine kashakwenda lazwa na balozi Sefu Ali Idi.
Alo na Nkosama huyo Sefu Alidi labda akilala naye ajifunike uso, manake akifunua macho anantisha.
Mshenzi yule.
Alafu yule ng'ombe Mwenyezi Mungu kamuweka.
Si watu wabaya, Mwenyezi Mungu anakuwa anawapa umri.
Alafu ujinga wa CCM taha ulizwi sasa hivi uko serikalini wala humsikii kumtaja.
Alipata stroke kidogo, humuoni mdomo wake uko upande hivi.
Sasa hivi Mungu ametoa
Na ule ni mshenzi
Punda aliyechelewa
dawa kwa namna yake.
na yule.
kuwa alochelewa kukulia.
Huyo Samia mwenyewe, huyo Samia huyo sasa hivi unaambiwa yuko hoi, yaani huko unaambiwa anaumwa.
Unajua mie siamini, pengine watu
Oi, wewe uliona wapi toka
Ah, milo sijaliamini mpaka siku nitakayosikia kashatiwa kwenye mwana wa ndani ndo nitajua kweli kashakufa.
wanasema tu,
Yaani mawazo yenu kama yangu.
Lakini kwa kusikia sijui yuko hoi yuko nini, ah.
pengine pressure tu hizo zimemshika.
Na yule akifa siweki nadhiri, siweki nadhiri, lakini japo kuku naweza chinja.
Kila akitizama kila akitizama anaenda kufungwa. Halafu unajua sisi katika dini yetu ya Kiislamu inasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi,
Unajua?
Sadakta,
Nashukuru sana dada, umeongea sasa.
hawezi kuwa kiongozi.
sadakta.
Sasa
Sasa Mwenyezi Mungu
Hawezi kuwa
wewe dada
kasema
kiongozi.
wewe, Mungu akubariki sana.
hivyo kwa sababu ana maana yake, kwa sababu mwanamke ni mwepesi wa kuendeshwa, anapenda kuhadaliwa kitu chochote tu, kwa sababu ya anaofanya. Sidhani mie kama ni akili yake yule, ni watu anawashauri wengi, hana msimamo, kwa sababu ndo tukaambiwa wanawake hatuwezi kukaa tukawa kiongozi, kwa sababu mwanamke
Haya sasa subiri.
Jamani, tutumeni makopa jamani, naona kama life ya yumba yumba.
huwezi kuwa kiongozi.
Kikwete ndo anaongoza nchi, anamuongoza Samia.
Pengine yule malaya kashatuma
Sasa hiyo Kikwete, sasa
Unajua yule
watu wake huko, naona kama ya yumba yumba.
wewe mtu angalia, huna akili, mtu anakuendesha lakini unatajwa weye.
mzee ile nyumba yake tutakuja tuipige moto muda wowote.
Huyo Kikwete,
Yes, anayetajwa
Ile nyumba ya Kikwete ile.
Kikwete malaya mbwa yule.
Ile nyumba tutakuja tuipige moto nyumba yake ile.
Na historia mbaya sana yule.
Kikwete ndiye anayetajwa, ni kweli, lakini saizi anashtakiwa ni
Uingereza atarudi kwao bila ya kutaka, mwambieni. Na huo wizi wake anaofanya na kudhulumu watu, yeye na mama yake. Picha za mama yake tuko nazo, mpelekeni hizo salamu. Namba ya simu ya mama yake tuko nayo, mpelekeni hizo salamu. Na mwambieni sisi hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Wala usiseme. Siseme ndugu yangu, watoto wa visiwani sie.
Mwambieni hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Hatujui sie watoto wa visiwani. Hatujui sie watoto wa visiwani.
Mwambieni Lady na ikupitapita akituma watu atarudi kwao, atakwenda zake airport, ataomba kurudi kwao, na hiyo Ulaya aliyo, hiyo Ulaya aliyo hiyo aione kama uchi wa mama yake.
Yanatuona tu.
Tangu siku aliyotoka mpaka leo hakuweza tena kuingia.
Nakwambia ndugu yangu, vitu hivyo bado kutamka, lakini hawa wanapigwa kwa vitendo hawa. We tulia mdogo wangu, umesema nini? Usitoe warning hiyo, lakini atakuja kupigwa kwa vitendo, alafu wewe mwenyewe atashangaa. Ehe, nakwambia mimi, nakwambia hii jopu hii, ili vuguvugu hili, vuguvugu hili zito hili,
Basi ndo tunasema jamani, hapa hakuna kutoa kodi. Kama kuna mamluki wapo, kuna nani wapo, watajijua wenyewe.
vuguvugu zito zito hili, vuguvugu zito hili, ili alina msale mtume,
Sisi hatuhusiani nao. Mamluki ni wao wenyewe na umamluki wao.
ili alina msale mtume, ili alina msale mtume. Hatuogopi, tunakuja bado, bado, bado tunakuja kabisa, wala msiogope.
Bado tunakuja, hatuogopi mtu,
Yani mkasema tunakuja, tupo. Nyie ndo mmeshika dola eti, si hatuna dola bwana, si tuko wenyewe kwa wenyewe, si tuna mazungumzo tu.
hatuogopi mtu. Mimi nimeshasogea karibu, nimetoka Pemba nikaenda Unguja, Unguja nikapita mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kote nimesafiri na jahazi.
Sasa yeye huyu, alafu nikwambie kitu,
Mimi kazi yangu ni uvuvi, mimi ni mvuvi. Sasa hivi niko Bagamoyo. Kwa hiyo kama kuna CCM yoyote atanifuata, anifuate Bagamoyo, niko Ago.
alafu mimi nikwambie kitu mwanangu, unajua nikwambie kitu, wanashindwa kujua, wanashindwa kujua hizi platform nyingine, hawa wajinga wengine wanakuja hawa wepesi sana hawa, ukiwagusa tu.
Shafahamu eh? Mimi niko Ago na sisi hatuoni tena kwa mtu yoyote yule. Wallahi kuna siku hapa tutakuja fanya live hapa, tutakuja chinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi. Hii kuja kututoa kwenye hizi live zetu hizi, tutakuja mchinjia mtu mbuzi, tena tutamchinja baharini, alafu ile damu tusijue ilipokwenda. Alafu sasa kama na yeye ana watu wake, ajue kwamba sisi hatufanyiwi, twafanya wenyewe. Kwa hiyo mfanyaji na mfanyiwaji, sasa sijui ni nani atakuwa na nafasi kubwa zaidi.
Sasa anatutafuta watoto wa Kipemba.
Anatutafuta kurogaroga, kuchinja vimbuzi mbuzi na majina kina kirikodi, alafu akishatumiwa akaonyesha watu kwenye live zake.
Ana kwani ngoja mkongwe, ndugu yangu, kwani ule unamuona ule anakwanga yule anafanya maulidi tu anakuwa ale hakwangi yule.
Kwa hiyo mpeni salamu sana, mpeni salamu sana. Basi wapela alamina ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbil alamina utufungulie kheri sisi jenzi ya Allah ya Rabbi, tunakuomba utupe kama ya Rabbil
Jamani, msimsahau Rostam Azizi, ufisadi analeta vitu vya kutulia ndugu zetu. Rostam Azizi.
Mimi namchukia huyu mmoja Muliro, usimsahau huyu, mtie kwenye dua.
inshallah. Muliro tayari ushamuingiza Muliro. Ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako ya Rabbil alamina. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hakuna kumlilia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kumwomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote anayeweza kutusaidia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, ndo mwenye uwezo wa kila kitu ya Rabbil alamina. Tunakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, utufungulie ya Rabbil alamina, na utakabalie dua zetu hizi ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba uwafarakanishe wenyewe kwa wenyewe ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, watoto kuomba uwafarakanishe wenyewe kwa wenyewe CCM ya Rabbi, kama zilivyo mbali baina samawati wal ardhi ya Rabbi. Ya Rabbi, kama zilivyo mbali baina ya bahari na mbingu ya Rabbil alamina, baina ya mbingu na ardhi ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbil alamina, ya Allah, ya Allah, utufungulie kheri katika nchi yetu ya Rabbil alamina, utuondoshie madhalimu ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, ndo kuombwa, ndo kuabudiwa, ndo kusujudiwa ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Twendeni. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
والصافات صفا
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
إنا زينا
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا.